Oduor aliyependekezwa kuwa mwanasheria mkuu alisema atarekebisha mfumo wa utekelezaji haki nchini katika juhudi za kuondoa ukosefu wa usawa baina ya matajiri na maskini mahakamani. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu uteuzi, Oduor alisema kuwa mojawapo ya masuala atakayoyapa umuhimu ni kuondoa vikwazo kuhusiana na haki za watu waliokamatwa ili kukomesha hali ya kuchelewa kwa kesi au kucheleweshwa kwa kesi mahakamani. Wabunge hao pia walimsaili Askul aliyependekezwa kuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu uteuzi ikiongozwa na Spika Moses Wetangula ilimsaili Dorcas Oduor aliyependekezwa kuwa mwanasheria mkuu kuhusiana na ufaafu wake kuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa huo. Oduor alielezea utendakazi wake bora kama naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma, ukiwemo kuongeza idadi ya wafanyikazi kutoka 94 hadi zaidi ya 1600 na pia kugatua afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwenye kaunti zote 47.
I therefore, together with others, started an initiative called All for Justice. And All for Justice, we wanted to look at the role the prosecution is playing in realizing the objectives of the criminal justice sector.
Oduor alisema atayapa umuhimu marekebisho ya mfumo wa utekelezaji haki katika juhudi za kukomesha kucheleweshwa mara kwa mara kwa kesi mahakamani.
Most of the people who were in custody were young people and they were poor. There was no mechanism that these people could be assisted. Each time they went to court, they needed bail, and bail is in cash. So we asked ourselves, is cash the only way that we can secure the attendance of accused persons to court? We made the recommendation to the NCAJ and we're waiting for the Attorney General to attend to it.
Ikiwa atapitishwa, wabunge hawa walimhimiza Oduor atafakari kupendekeza sheria itakayoongoza jinsi bunge litakavyotekeleza ushirikishi wa umma ili kuepusha kutupiliwa mbali kwa sheria na mahakama jinsi ilivyoshuhudiwa kuhusiana na sheria ya fedha ya mwaka 2023.
The truth, the whole truth.
Awali kamati hiyo ilimsaili Askul Moe aliyependekezwa kuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame, ambaye awali alikuwa waziri wa maji katika kaunti ya Turkana, kuhusiana na sera atakazoanzisha zitakazosaidia jamii zinazoishi kwenye maeneo kame.
When I'll be on board, I will make sure the right information is given, the right analysis is given, so that their lives is going to be improved. At least be sure their own will be on board. And the information and anything that they would want to have will be truly from my personal life, personal experience. So be assured that one will be well done.
Kadhalika, kamati hiyo ilitaka kufahamishwa jinsi atakavyowalinda wakulima humu nchini kutokana na bidhaa za bei ya chini zinazoagizwa kutoka mataifa jirani.
What I would suggest here, I'm subject to correction. What I would suggest here is where all the two states stakeholders that may play a role in this must converge to have a discussion on a better way forward.
Kamati hiyo sasa itawasilisha ripoti yake bungeni Jumanne ijayo. Gichuki Wachira, Darubini.